Tabora Manispaa ni moja ya shule iliyopata shule za serikali kupitia mpango wa utekelezaji wa matokeo P4R kwa ajili ya ukamilishaji wa vyumba viwili vya madarasa. Sifa kuu ya kupata fedha hizi ilikuwa ni kuwa na maboma ambayo hayajakamilika. Hadi kumalizika mradi umegharimu jumla ya shilingi milioni 42,344,990, ambapo vyumba vya madarasa vipo tayari kutumika.
Tumepokea taarifa kuhusu mradi wetu wa shule. Baadaye tukafanya ukaguzi kwa pamoja kwa kuangalia taarifa zote ambazo zinahusiana na matumizi ya fedha katika mradi huu. Lakini kabla ya kuendelea kusema yale ambayo tumeona, mheshimiwa, muomba afisa mipango afike mbele na maswali nataka kumuuliza. Afisa mipango, nakuuliza, hii taarifa hii ya mradi ambayo umeandaa huu, wewe umepata wapi data zake?
Ya takwimu tumeziandaa kutokana na takwimu ambazo tumezikusanya kutoka kwenye ngazi ya shule in comparison na kwetu.
Afisa ujenzi alihusika, afisa wa ujenzi alihusika na hizi taarifa?
Ya, tumeshirikiana wote kwenye uandaaji.
Na DT pia naye alihusika?
Ya, na DT pia. Yaani tumeshirikiana wote kwenye uandaaji wa taarifa hii.
Sasa mbona taarifa zinakinzana? Taarifa ambayo umeandaa huku inasema halmashauri imechangia milioni 7. Baada ya kwamba tumefanya majumuisho ya payment voucher, halmashauri imechangia milioni 3.
Ya, naomba nijibu hilo.
Sasa kipi ni sahihi?
Ya, naomba nijibu hilo. Milioni 3 tulitoa fedha kama fedha ya utangulizi kwa mkandarasi aliyetengeneza hayo madawati, lakini pia kisha deliver madawati yote ambayo yalitakiwa kuwa kwenye madarasa haya, na kwenye malipo ni kwamba kwa sababu kaya deliver jana, tumeplan kwamba Jumatatu lazima tunamalizia, lakini mzigo baada ya kuwa umekwisha fika ndio maana tukawa tumejumlisha moja kwa moja.
Sikiliza. Sikiliza. Kwa nini uweke yote? Halafu nasema kwamba mradi huu umeharimu. Maana yake fedha zimeshatoka na zimeshalipwa, zimeshatumika. Sasa kwa nini tunaweka kitu ambacho hakijatoka na hakijatumika? Hii taarifa sio kwamba inaishia kwangu au kwa hao wenzangu. Hii taarifa inaenda mbali. Sasa unapoweka taarifa ambazo hazina usahihi, hazina ukweli, kuna maana gani?
Na
Sababu hili
Hapana. Yaani kiongozi wa mbio za Mwenge na viongozi wengine, nia ni nzuri kabisa. Ni kwamba sisi tuliamua kutotalize gharama zote ambazo tutakuwa tumezitumia kama contribution. Kwa hiyo kwa madawati ambayo yako kwenye madarasa haya mawili yanaweza hicho kiasi ambacho ndicho ambacho kinaonekana hapo.
Nisikilize, leo tunakuja kufungua mradi, sio kuweka juu ya msingi. Hii taarifa inasema kwamba halmashauri imetumia imeharimu dola milioni 7. Hapa sisi baada ya kwamba tumejumuisha payment voucher za matumizi tulizopata ni milioni 3. Sasa hizi nyingine hizo milioni 4 na mpango nazo gani? Na kwa nini hamjazitolea ufafanuzi kwenye hii taarifa? Sisi tulitarajia hizi taarifa ya hizo milioni 3, hizo milioni 4. Tusingekaa kuchukua muda wa kujumuisha payment voucher, majibu tungeyapata wapi? Kwa sababu inapotakiwa hii taarifa ijieleze wenyewe, kama leo haupo au kama wewe haupo, DT hayupo, kuna kitu gani?
Tumelichukua hilo mkuu na tukiri hilo pungufu ambalo limeonekana kwa hapa.
Tunatupilia mashaka juu ya hizi milioni 4. Ni fedha nyingi sana, tungekaa kimya hizi inaonekana zingezunguruka kwa mzunguko mwingine. Hilo sawa. Lakini pia tumeagiza kwa kila tunapoingia kila mkoa, tunasema tunaomba taarifa zote za miradi ziwepo site, kwa maana ya kwamba ile faili ambayo inahusika na ujenzi taarifa zote ziwepo mle ndani. Tumechukua muda, tumemuita injinia wetu, tukamwita mwalimu mkuu wa shule, tukamwita DT, lakini cha kushangaza ile taarifa, hizi taarifa payment voucher shilingi milioni 3 hazijawekwa kwenye faili. Maanake asingekuwepo DT ingekuwa ni huduma aina sijui aina gani. Sasa labda DT atueleze Lengo la yeye kutokuweka hili katika faili la ujenzi ana maana gani? Hizi taarifa, maanake kila mtu akiamua kwamba mimi nachukua payment voucher za kitu gani, kila mtu anagawana payment voucher kutokana na kitu ambacho anakitendea kazi. Kupata taarifa kamili za mradi inakuwa ni shida. Sasa kwa nini atueleze kwa nini amekaa nazo asiweke kwenye faili? Ana maana gani?
Mweka hazina.
Tu kitu ya mapungufu ya kutoka kwenye faili, lakini hiyo document tumeshaitoa mapema tangu jana, tulikabidhi mahali panapohusika,
Ulimkabidhi
tulikabidhi kwa wahusika ambao ni kwa afisa elimu.
wahusika ni wepi? Afisa elimu, afisa elimu, hizi taarifa za madawati payment voucher ulikabidhiwa?
Alinipa jana,
Ziko wapi?
ndio nilikuwa nazo hapa, ndio nimempa hapa akaweka ndani.
Kwa nini sasa upewe wewe zisiwekwe katika faili husika? Lakini sasa leo tumekuja hapa tunaelezwa kwamba halmashauri imechangia milioni 7 na mradi huu umekamilika, tunafungua. Alafu leo anatokezea mtu mwingine, anakuja DT anasema kwamba halmashauri imechangia milioni 3. Anakuja afisa mipango anasema halmashauri imechangia milioni 3. Inaufanya Mwenge wa Uhuru uweze kutilia shaka juu ya hizi milioni 4. Na kwa nini kama kuna hizo milioni 4 ambazo hazijawekwa, kwa nini zisielezwe kwenye taarifa? Kuto kueleza kwenye taarifa hizo milioni 4 tunatilia shaka na matumizi ya fedha hizi. Mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2019 hazitoweza kufungua mradi huu. Hivyo tutakuomba faili zote za mradi huu tutakukabidhi, kumkabidhi afisa TAKUKURU, ufanye kazi yako kwa kina. Sisi tumekuja muda mchache tumebaini haya, lakini wewe tutakuomba uweze kujiridhisha kila kitu, matumizi ya fedha, senti zote ambazo zimetumika hapa. Baada ya wiki 2 taarifa utaituma makao makuu ya TAKUKURU, nakala tuletee sisi.